Safi. Licha ya Bwana William Ruto kuweza kushambuliwa na Wakenya mara kwa mara kwa kuweza kuvunja rekodi ya safari nyingi za nje ya nchi ndani ya mwaka mmoja, Rais William Ruto tena siku ya Jumanne leo ameweza kuondoka nchini Kenya kwa ziara rasmi ya siku mbili katika taifa la Japan. Ruto ameweza kuandamana na mkewe Bi Rachel Ruto. Ziara hiyo inasemekana inalenga kuimarisha uhusiano wa kidiplomasia kati ya nchi hizi mbili. Juu katika ajenda yake itakuwa ushirikiano wa kibiashara na kiuchumi pamoja na usalama wa kikanda miongoni mwa mengine. Tunaelekea Japani kwa sababu tuna mpango wa thamani ya dola bilioni 1, yani takriban shilingi bilioni 160 za Kenya, na Japani inatusaidia na lazima tujipange vilivyo, aliweza kusema Ruto katika hafla moja mjini Kakamega. Tukumbuke Ruto ameweza kuelekea Japani wiki moja tu baada ya safari yake pamoja na mkewe nchini Italy. Wakati wa kukaa kwao nchini, rais na mke wa rais huko Japani watafanya wito wa kiserikali kwa wakuu wao, mfalme na malkia wa Japani, ambao wataandaa chakula cha mchana cha koti kwa heshima yao. Waziri Mkuu wa Japani Kishida Fumio atakuwa mwenyeji wa mkutano wa kilele na rais. Nikinukuu, serikali ya Japani inakaribisha kwa dhati ziara ya rais na Bi Ruto na inatumai kuwa ziara hii itaimarisha zaidi uhusiano wa kirafiki kati ya Japani na Jamhuri ya Kenya. Taarifa iliyotolewa iliweza kusomeka. Wakati wa kukaa kwa Ujapani, Ruto atazuru eneo la Tokyo na Aichi. Kupitia ziara ya Aichi, maendeleo zaidi kati ya mabadilishano ya kikanda ya nchi zote mbili yanatarajiwa. Hii itakuwa ziara ya kwanza ya Ruto nchini Japani kama rais. Alitembelea mara ya mwisho mwaka wa 2013 kama naibu rais katika hafla ya mkutano wa tano wa kimataifa wa Tokyo kuhusu maendeleo ya Afrika. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kulingana na ripoti hizi? Na kuachia uwanja huu wa comment section, furahia kulike video hii na usubscribe kwa taarifa zaidi kama hizi kila siku. Hii ni Simulizi Media.